Agasti 22, 2022. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Sehemu bora zaidi ambayo itakusababisha wewe uweze kupata habari kubwa na exclusive kali zaidi ni hapa Icon TV, na nipo na Habibu Mnyaa anamaliza wakati wake tayari. Sasa hivi yeye ni mgombea, alikuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki kupitia chama cha wananchi CUF. Tayari leo chama cha wananchi CUF kimetangaza takriban wagombea 12 ambao wanakwenda kupambana katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kategori tofauti kwa ajili ya kutaka nafasi kwa ajili ya kuwakilisha chama cha wananchi CUF na Tanzania kwa ujumla katika bunge la Afrika Mashariki. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nimefurahi kwanza kukuona.
Nashukuru Dani, hata na mimi nina furaha leo angalau kuwa pamoja tena.
Umemaliza wakati wako kwa ujumla. Sasa hivi wewe ni mgombea tayari, uko katika wagombea takriban 12, jina lako lipo katika kuwania nafasi tena ya kurudi bungeni katika bunge la Afrika Mashariki. Natamani kujua kwanza nini kimekusukuma utake tena kurudi katika bunge la Afrika Mashariki?
Asante sana kwa swala zuri, lakini kwanza nirekebishe kwamba mimi sijamaliza muda wangu. Muda wangu bado mimi ni mbunge wa Afrika Mashariki na tunamaliza tarehe 17 Disemba 2022.
Kumaanisha kwamba mpaka watakapoapishwa wengine
Sasa utaratibu wa mchakato wa kumpata mbunge wa Afrika Mashariki inatakikana miezi mitatu kabla ya bunge liliopo kumaliza muda wake wameshapatikana wengine. Kwa hivyo sisi tarehe 17 tukinamaliza muda wetu, inapaswa kwa utaratibu mzuri tarehe 18 wanaapisha wengine, na ndio tunavyotarajia. Lakini sasa pia ukumbuke kwamba mwaka 2017 waliweza kupatikana wabunge wa Afrika Mashariki, walipitishwa katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Aprili 2017. Lakini katokezea matatizo ya wenzetu wa upande wa Chadema, walipeleka majina mawili tu badala ya kupeleka majina sita, kwa sababu kila nafasi moja inagombaniwa na wabunge watatu. Kwa hivyo yale malumbano yale wakalazimika mwezi Mei kuleta wengine. Sasa walipoleta wengine mwezi Mei, ndio mchakato wa kuwapata wabunge wa Afrika Mashariki ukakamilika. Hiyo tunazungumzia mwaka 2017. Lakini kilichotokezea, kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa uchaguzi Kenya, ndipo ilipotokea tatizo la kwamba matatizo yale ya Kenya na hamwezi kuapishwa mpaka wapatikane wabunge wa nchi zote. Kwa hivyo Kenya walituchelewesha, matokeo yake Jumuiya ya Afrika Mashariki ikakaa bila bunge, bila organ hiyo ya bunge mpaka ilipofika Disemba 18 ndipo tulipoapishwa. Kwa hiyo baada ya kupatikana wabunge wote Mei Tanzania, lakini tuweze kukaa mwezi yote hiyo mpaka Disemba. Disemba ndio tukaapishwa Disemba 18. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia tamu yetu sisi inamalizika Disemba 17. Sasa na mwaka wetu wa uchaguzi wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa bahati mbaya upande mwingine, bahati nzuri, ndio mwaka huo ambao unakuwa na uchaguzi wa Kenya. Na safari hii tayari tena kilichotendeka ndio kama hicho. Kwa hivyo hatujui hata kama mwezi Septemba tukienda bungeni wakapatikana bunge la Afrika Mashariki, hatujajua tutakwenda kuapishwa mwezi gani, kutokana na mpaka mchakato wa Kenya na wao ukamilike.
kukamilika.
Yep.
Naam. Nini kimekusukuma pia tena unarejea tena?
Kuna sababu mbili muhimu sana kwa nini nimerejea tena kugombea. Sababu ya kwanza, utaratibu wa bunge la Afrika Mashariki unaruhusiwa mara mbili, yaani vipindi viwili vya miaka mitano mitano.
Okay, baada ya mara mbili kuisha basi.
Baada ya mara mbili kuisha, bunge la Afrika Mashariki huwezi kugombea tena. Hilo ya sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili iliyonisukuma kwamba katika haya mabunge tunawakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzetu utaratibu wao nchi za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ambapo na sisi Tanzania sio vibaya kuweka watu, sio kwamba unapeleka watu wapya wote, unaweka kitu tunakiita sijui wenye uzoefu, institutional memory. Kwa hivyo ni tabia nzuri kama kuna wabunge 9 wameondoka 4, 5 wawe wenyeji, ili mambo yanayokuja yasiwe wageni na wale wawe tayari, wawe ndio champion wa kuelekeza wenzi wao waliotoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ya pili lilonisukuma kwamba tayari mimi nina uzoefu na watu wana uzoefu wanahitajika, ili tusiweke watu wapya wote kwa mambo magumu yale. Kule kuna mambo magumu sana. Kuna mambo ya ambayo ni interest za nchi na nchi. Sisi tunatakana tuitetee katiba ya Afrika Mashariki treaty, lakini wakati wote kwa vyovyote vile sisi tunaiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo na maslahi ya Tanzania ni lazima tuyatetee. Kwa hivyo sasa si vizuri kupeleka wapya wote ambapo mambo mengine yanaweza kawashinda, hawajui historia pale. Kwa hiyo ndio maana jambo la pili likanisukuma kwamba na mimi ni mkongwe niende pale kutetea tena hiyo nafasi.
Okay. Ushindani kwa mwaka huu umekuwa ni mkubwa sana kupitia chama cha wananchi CUF. Tumeona wengi wameweza kujitokeza kwa ajili ya kutaka hiyo nafasi. Kwako imekutetemesha hivi kidogo?
Kwa kweli mimi haijanitetemesha, lakini nilishtuka kuona ya matokeo tu kidogo pale kwamba uzoefu wangu nilio nao katika chama cha wananchi CUF ya miaka yote hiyo, na uzoefu nilio nao katika bunge la Jamhuri ya Muungano, na uzoefu nilio nao katika bunge la Afrika Mashariki, akatokea mtu akanishinda kwa kura moja, kidogo imenishtua, lakini haijanishtua sana kwa sababu katika kanuni zile kuna tizama mambo yote mpaka uzoefu. Kwa hivyo haijanishtua sana, na ndio ushindani. Inawezekana mimi katika kampeni zangu sikuwa smart pahali fulani, mwenzangu akawa smart pahali fulani, akaweza akashinda hivyo. Lakini hata hivyo, kwa kuwa na mimi jina langu linakwenda Dodoma, basi sasa huko ndio kwenye ushindani mkubwa zaidi kuliko huku, na wale wa kule ndio wataalamu wanaowajua na ndio wapiga kura madhubuti sana.
Okay. Unadhani kuna vitu hukuvifanya katika bunge la Afrika Mashariki na sasa unataka kwenda kuvifanya pia tena?
Viko vitu ambavyo sio kwamba sikuvifanya, lakini nikiweko mimi itasaidia zaidi kwa ile timu ambayo ya Tanzania. Kwanza nilisema kwa sababu ya ile uzoefu, kwa sababu kule una mbunge anaweza akapeleka mswada binafsi, inaruhusika. Mbunge anaweza akapeleka hoja binafsi. Hoja binafsi mimi nishazipeleka, sina tatizo na hilo. Mswada binafsi sijapeleka. Lakini mbunge vile vile moja kubwa sana ile ya kufanya kazi na wenzako katika kamati. Kamati ndio zinachukua sehemu kubwa ya bunge, kamati ndio zinasababisha ile mjadala kwenye bunge uwe vipi. Sasa huko mimi ni mambo ambayo nahitaji sana kuweko, na nimesaidiana sana na wenzangu, na imesaidia sana kwa sababu ya field yangu ya engineering imekunasaidia sana kuweko katika kamati. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yamenisukuma.
Okay. Unapokuwa mbunge wa Afrika Mashariki kuna faida gani kwa chama?
Yeah. Kwanza faida ya chama kina tamba kwamba na sisi tuna mbunge wetu kule. Faida ya kwanza. Faida ya pili kwa chama ni kwamba yako yale mambo ya mtangamano regionally. Na wewe ukiandika ripoti kupeleka chama chako, mwenyekiti, katibu mkuu na makurugenzi wote wa chama chako wataweza kupata upeo mpana wa kujua mambo yanayotendeka katika Afrika Mashariki. Kama huna mbunge kule si rahisi kujua, isipokuwa labda uwe msomaji magazeti sana na mtu wa kucheza na mitandao sana. Kwa hiyo hiyo faida ya pili. Faida ya tatu, chama kinapata contribution kila mbunge anasaidia chama chake. Kwa hivyo na mimi nikiweko kule napata nafasi ya kusaidia chama changu financially, japo kidogo. Faida ya tatu. Kwa hiyo faida tatu hizi ndio muhimu sana, lakini faida ya nne pia, wakati mwingine matatizo ya liquidity ya chama au matatizo ya kifedha, inawezekana kuna tukio la ghafla, chama kinahitaji, lakini mbunge wa Afrika Mashariki yupo akaweza akasaidia. Vinginevyo faida kubwa nyingine ni kwa taifa la ambalo tunaliwakilisha.
Okay. Niambie sasa, una tayari mmeshatangazwa mnakwenda kugombania hiyo nafasi, mnakwenda kupambana kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wengi katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM, na huenda sasa hivi wanakuangalia kupitia Icon TV. Unawaambiaje wabunge, kwa sababu utakwenda pale kwa ajili ya kwenda kujinadi?
Asante sana. Kwanza umenisaidia sana kwa hilo swala kwamba sasa hivi mchakato utahamia Bunge la Jamhuri ya Muungano kupata wabunge wa Afrika Mashariki. Ninachowaomba wabunge wa CCM ambao mara nyingi sana ndio wapiga kura wengi sana, ili kumpata mbunge Afrika Mashariki ni lazima wakubali wabunge wa CCM ndio walio majority, ndio wanaopiga kura, na hilo lazima tuliheshimu. Ninachowaambia, na kwenda kijana wao, mzee wao, kaka yao, na kwenda tena bungeni, naomba wanichague ili nikamalizie muda wangu wa kuliwakilisha taifa kipindi changu cha pili, nishirikiane na wabunge wa CCM ambao wale watakaorejeshwa waliokuweko na wanaojua sasa yupi ambaye tunafanya naye kazi vizuri, ili na sasa hivi niende kushirikiana nao tufanye kazi kwa kuliwakilisha taifa letu.
Okay. Sasa hivi mna katibu mkuu, swali langu la mwisho, mna katibu mkuu mpya wa Chama cha Wananchi CUF. Unadhani hii ni CUF ya aina gani ya sasa hivi?
Nashukuru sana kwa hili swala. Katibu mkuu tuliye naye ni katibu mkuu mbunifu, katibu mkuu mtendaji hasa, katibu mkuu mzoefu wa hiki chama cha wananchi CUF. Tunaweza kusema aliteleza kwenda upande wa ACT, lakini baadaye ameona hali halisi, Amerudi nyumbani. Na mimi ni mmoja niliyetumia nguvu zangu zote kumpokea na kusababisha awepo. Nashukuru na wenzangu wengine of course waliofanya juhudi. Na bado wako wengine ambao walikwenda upande ule tunahitaji wawepo. Kwa hiyo ni katibu mkuu ambaye mimi namwamini, ni katibu mkuu ambaye naamini anakijenga chama, na ni katibu mkuu ambaye sio wa kukaa kwenye kiti tu, anazunguka kujenga chama. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa, ameshawahi kuwa waziri katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ameshawahi kuwa waziri, ameshawahi kuwa naibu katibu mkuu wa chama hiki hiki. Kwa hiyo ni katibu mkuu ambaye najua ana uwezo, ni katibu mkuu ambaye tukishirikiana tunaweza kufanya makubwa zaidi. Kwa hivyo kufanya mtu ambaye kushirikiana na mtu ambaye unajua ana uwezo huu na wewe una uwezo huu, mkashirikiana, hicho chama kitakwenda mbele sana.
Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Habibu, na tukutakie pia kila laheri kuelekea mchakato huu mzima wa Bunge la Afrika Mashariki.
Nashukuru sana Dan.
Shukrani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.